Ata biik chemeche sikowal sukulini komyeit ak kwo barak? Ata ameche aker kwa mkono. Oyoni ketech in moroini kwo barak? Omeche kwo barak anan omeche kwo ng'weny? So, somenyu. Somet namba nebo somok sakur gavana kong'ololwech. Ak akur gavana amu kale tinye wendi, kakokonyitech kale wendi in. Mimi wacha niseme kwa Kiswahili kwamba haiwezekani kwamba wakiamka asubuhi ni kabila hii na kabila ile. Ni kwa nini watu ya hawana ajenda ya Wakenya? Ajenda yao kubwa sana ni uchochezi, mlima, mteremko, pakafu. Sisi tunawaambia nchi lazima iende mbele ikiwa na umoja ya Wakenya. Hata wao hawana adabu. Hata siku tu ile Mungu ametenga kwamba Jumapili na Juma waende wakahubiri mambo ya amani, hawana lugha hiyo kikanisa, hawana lugha kwa vinywa vyao. Don't divide the country along tribal lines. And there is no need, if you don't have an agenda, there are more people who have more agenda than you. Kwa sababu nimesikia lugha yao kwamba wao hawatakuwa na candidate. Walisema candidate wao mkubwa ni kondoo. Sasa tunashukuru Mungu kwa sababu sasa hakuna, unajua nyinyi ni mnaenda December. Kawaida yetu kondoo, ng'ombe, kuku ni ya kuchinja na kusherekea. Sasa kama wamejiondoa kwa race kwamba wao hawana candidate, candidate wao ni kondoo, hiyo basi ni kusema kwamba ajenda zao zikiwa za kuuza ukabila haijanunulika kwa Wakenya. Na mimi niulize watu ya Tapsagoi hapa hapa nyumbani, nyinyi ni wa kabila ama Wakenya? Mnapenda amani ama fujo? Wale hawana ajenda wanasema Kasongo must go. Nyinyi mnajua Kasongo ni nani? Sisi hatujui. Si mnajua William Ruto ndio president? Hii Kasongo wanasemanga ni nani? Ama nyinyi mnajua? Wanasema must go. Iko kitu imeandikwa kwa kanisa must go? Yaani wangesema Ruto must go forward to develop Kenya. Ruto aende mbele kudevelop nini? The president of this country anapigana usiku na mchana kuona kwamba ukabila isije katika nchi yetu ya Kenya. William Ruto ameleta mambo ya SHA. Na mimi naomba gavana tufanye bidii, watu ya Uasin Gishu wawe number one kwa mambo ya registration ya SHA. Mambo ya mabarabara tuiweke, ile kidogo fedha inaletwa, iwe ni county imeleta, iwe ni serikali kuu imeleta, tafadhali tuichunge. Sasa kuna, na nimeshukuru gavana umefika hapa. Kuna hii watu ambaye ni private investors, hawa watu ya sukari. Cess yao tunataka tujue inaenda wapi. Kimeche kenai, mimi nimeona weighbridge hapa. Hawa watu wanatengeneza mabarabara ama hii sukari yetu inatoka hapa ikishaenda mahali kwengine wana gavana ak Rende. Barabareshek chenyokotiechei trakteshek otoretech. Unotok anan maunotok?